Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu mgeni rasmi, mudir wa Rashaad Islamic Group, mudir wa Shams al-Maarif, mudir wa Nurul Huda, mudir wa Ali bin Abi Talib, mudir wa Ahlul Bait na wageni wetu waalikwa wote, itifaki imezingatiwa. Hii ni risala fupi kwa mgeni wetu rasmi, Samahatu Mufti Sheikh Abubakar bin Zubeir. Tunayo furaha kwa ujio wako na kwa kutukubalia kuwa mgeni rasmi katika hadhara yetu ya uwekaji wa jiwe la msingi la msikiti na madrasa ya taasisi ya Rashaad Islamic Group hapa barabara 17 jijini Tanga. Kama unavyokumbuka, taasisi hii ilianzishwa na mudir Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman Mbwana pamoja na wenzake huko nyumbani kwake Mikanjuni kwa lengo la kuendeleza dini. Na ilipofika tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2019 tulikualika na ulikuja kuizindua rasmi taasisi hii kwa kutamka maneno yafuatayo. Naomba kunukuu. Kama tuna kumbukumbu, Mheshimiwa Mufti alisema maneno yafuatayo wakati wa uzinduzi wa taasisi hii. Alisema taasisi hii itapaa kwani mwanzilishi wake ni mwanachuoni mkubwa hapa nchini. Mwisho wa kunukuu. Hii ni ukweli wa maneno yako. Marafiki wetu kwa sasa wanaongezeka siku baada ya siku ndani ya jiji la Tanga na nje ya Tanga. Samahat Mufti, tunazo changamoto nyingi na mojawapo tunazo changamoto nyingi na mojawapo ni ufinyu wa eneo, lakini bado tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe tunachokitaka. Kwa hiyo ndio tumeamua kujenga jengo la ghorofa 5 ambalo litajumuisha msikiti, madarasa na hostel za kulala wanafunzi. Kabla matarajio yetu ya ujenzi kuanza, tulitumia shilingi milioni 80 kwa ajili ya ununuzi wa nyumba hii ambayo tunaiona sote, na pia tulitumia shilingi milioni 15 kwa ajili ya maji safi na maji taka, na pia tulitumia shilingi milioni 7.5, milioni 15 ukarabati na shilingi milioni 7.5 kwa ajili ya maji safi na maji taka. Hivyo jumla ya gharama ya sehemu hii ambayo mnaiona kwa sasa ni milioni 102,500,000. Fedha hizi zimetokana na vyanzo vifuatavyo. Namba 1, mtaji wa wadau na wakereketwa wa maendeleo ya dini. Chanzo cha pili, michango ya wanachama, na chanzo cha tatu, umoja wa vijana wa Rashaad au Ahbabu Rashaad. Hiki ni kikundi kindakindaki cha vijana wa Rashaad ambacho kinachangia kila wiki kwa njia ya mtandao kwa ajili ya maendeleo ya taasisi hii shilingi 2000 tu. Ndugu mgeni rasmi, kikundi hiki na leo hii pia insha Allahu taala kitamkabidhi mwenyekiti wa taasisi hii mifuko 100 ya simenti kama Ahbabu Rashaad. Kwa mifuko hiyo mwenyekiti akihitaji muda wowote atawasiliana na mwenyekiti wa umoja wa vijana Rashaad, atatoa maelekezo ya kuipata. Kama haitoshi hapo, kikundi hiki kina viongozi 10 ambao mwenyekiti wake ni Ustadh Muhammad Kes, katibu wake ni Ustadh Ramadhan Muhammad, naibu katibu Ustadh Almasi Nuhu, na mweka hazina wake ni Swaleh Mtangi, Alafu tuna wajumbe 6. Viongozi hawa kiujumla wao nao wamesema wampime nguvu mwenyekiti wa Rashadi, na hao watatoa mifuko 100. Kwa hiyo jumla Ahbabu Rashaad katika uzinduzi huu itachangia mifuko 200. Lakini mwenyekiti amenituma pia nimwambie mwenyekiti wa uongozi mkubwa, utaweza? Ukiongeza tutaongeza. Akipatikana anatoa zaidi ya 200 tutatoa mara 100. Ndugu mgeni rasmi, Samahatu Mufti, sisi tunatambua uwezo wako mkubwa ndani ya nchi hii na nje ya nchi hii. Tuna imani kubwa sana utapokea kilio chetu na kukifikisha sehemu husika. Tunamwombea Mungu, tunakuombea Mungu akupe afya njema. Pia tunaiombea nchi yetu amani na utulivu kipindi hiki cha uchaguzi, bila kuto kumsahau kumwombea rais wetu mpendwa Mheshimiwa Daktari John Magufuli afya njema na ushindi wa kishindo kwenye uchaguzi huu. Mwisho, tunakuomba kwa sasa utufungulie kitambaa cha jiwe la ujenzi la jengo letu la msikiti na madrasa. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.